Kusherehekea maadhimisho ya miaka 30 ya ndoa yetu na kujenga kumbukumbu mpya kwa ajili ya kudumisha ndoa yetu maridhawa na thabiti, tulitumia siku 5 kwenye pwani ya bahari tukifurahia mchango mzuri na maji safi na samawati. Muda wetu kwenye pwani ulikuwa wa kupendeza sana. Tulipumzika, tukasoma vitabu, tukala chakula kizuri, tuliogelea, tulipita kwenye neli, tuliogelea kwa ubao na kusafiri kwa mtumbwi. Lakini tusichoweza kusahau kabisa kati ya vyote tulivyofanya ilikuwa ni kujifunza kutumia mashua yenye matanga. Mara somo letu la kuendesha mashua yenye matanga lilipoanza, tulitambua ya kwamba kulikuwa na ugumu zaidi katika mchezo huu kuliko ilivyokuwa ikionekana. Huko zoezi hili lilikuwa na msongo kiasi fulani. Lilikuwa pia lenye kuburudisha, lenye changamoto na tena lenye kunufaisha. Katika somo letu la kutweka ikawa dhahiri kwetu mara moja kwamba ingetupasa tufanye kazi pamoja kama timu na kuwa upande mmoja wa mashua ili kuweza kupita kwa urahisi kwenye maji mazuri ya Karibiani. Mungu aliumba ndoa na familia ili kuwapa binadamu jumuiya inayohitajika wapate kujisikia kuwa na mahusiano, huku mchakato ukiwa na nyakati zenye changamoto, manufaa yake ni mazuri na makubwa kuliko kawaida. Biblia imejaa mashauri mazuri ya kustaajabisha ya kujadili mahusiano yetu, familia, ili kufikia katika furaha ya juu kabisa. Kadri tunavyosoma neno la Mungu wenyewe na wenzi wetu, ndivyo tunavyokuwa katika upatanifu na kile Mungu anachotutakia sisi pamoja na familia zetu. Ukweli ni kwamba kama binadamu haiwezekani kwetu kulinda upendo dhidi ya maumivu na kujeruhiwa. Hata hivyo, tunapolitumia neno la Mungu kwenye mahusiano yetu ya kifamilia, tunapata uwezo wa kuheshimu yeye kwenye mahusiano yetu. Hata hivyo, hili lilitokea pale tu tunapotenga muda kila mmoja kuwa na mwingine na kukaa pamoja kwa njia ya nguvu ya Mungu. Tunapenda kutumia muda pamoja tukiwa wawili tu, tukiwa na miaka 30 ya ndoa hadi sasa, na tukiwa tumepata fursa ya kufanya kazi pamoja. Tunazo namna zote za shughuli tunazozipenda na sehemu tunazozipenda kuzitembelea. Tunamshukuru tu kwamba Mungu alituweka pamoja nasi. Tunajaribu kuweka katika vitendo kwenye ndoa yetu mashauri tunayoyapata kwenye Biblia katika mahusiano yetu ya ndoa kila siku. Mojawapo kati ya mafungu tunayoyapenda sana kuyatumia kwenye mawasiliano yetu ni lile fungu linalopatikana katika Yakobo 1 mstari wa 19. Linasema, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Tunapofanya kazi kwa karibu pamoja kama tulivyo, inatufurahisha, lakini pia ina changamoto zake. Huwa tunachagua kupanga nyakati za furaha pamoja na kupata sababu za kusherehekea mara kwa mara ili kudumisha ndoa yetu na familia kuwa sehemu ya kuvutia kwetu. Baada ya kufanya kazi kwa siku kadhaa katika kukamilisha kazi maalum, mojawapo ya mambo tunayoyapenda sana kuyafanya ni kupata mkahawa wa Kihindi na kula chakula pamoja, huku tukijitahidi kutokula kupita kiasi. Huwa tunafurahia chakula na kukichukua hiyo kuwa sababu ya kumshangilia Mungu na maisha wakati wa chakula kitamu masala. Bagian, blati, dalmakani, wali wa donori, roti na harufu. Kama tumekuwa waaminifu katika programu yetu ya mazoezi ya kila juma, tunaweza kuongeza glasi ya sharubati. Watoto wetu ni wakubwa sasa na hatuishi nao nyumbani. Hata hivyo, kila wakati tunapopata fursa ya kuwa pamoja, huwa tunatumia muda kuwatembelea na kufurahia familia yetu.
Tuwe tunacheza mchezo, tunashiriki pamoja mlo tunaopenda, tunatembeleana makumbusho fulani au kwenda kanisani pamoja. Tunakumbushwa kwamba tunamilikiana sisi kwa sisi, nasi tunamshukuru Mungu kwa wema wake kwetu. Kila mmoja wetu anapokuwa mbali na mwingine, huwa tunadumu kuunganika kwa kuwasiliana mara kwa mara. Kwa kweli tunaweza kufanya hili liwezekane kwa kufikiria, kwa kulipangilia. Lakini uwekezo linalostahili kwa ajili ya afya na uthabiti wa ndoa na familia yetu. Mpango wa Mungu kwa ajili ya ndoa unatimizwa kwa urahisi zaidi pale wanandoa wanapotumia dhana inayotoa akaunti ya benki ya hisia. Akaunti hii ya benki ya hisia ni kama akaunti nyingine yoyote ya benki. Unaweza tu kuchukua pesa kutoka kwenye akaunti ikiwa ina fedha. Nasi sote tunajua kile kinachotokea pale tunapochukua zaidi kuliko kuweka kwenye akaunti zetu za benki. Tunaishi kutokuwa na fedha tunapoandika kundi ili kutoka kwenye akaunti yetu. Usikose kipindi kijacho, mwendelezo wa somo zuri, hadithi nzuri za tumaini la familia za leo.